Sijuaji kujificha, muulize mwenzio Engineer Hersi.
Na naongea sio bubu.
Na unaongea na mimi nitathibitisha leo kuwa nimekutana na makamo rais wa Yanga Mr. Arafat anaongea. Kwa hiyo ile kauli yangu ya kusema huenda yule ni bubu, leo naifuta kuwa yule sio bubu.
Na ulikuwa unatumia taswira gani ya jinsi utakapokutana naye kuongea?
Kumbe nikisema kwa kwamba nikikutana naye naongea Arafat, naomba unisamehe.
Kuna viashiria ulikuwa unavitumia, unatumia taswira gani za kuongea?
Mimi naomba unisamehe babangu. Ila Arafat mmetutesa sana jamani.
Kidogo tu.
Arafat mmetutesa sana.
Kidogo tu bado.
Na mimi sikufichi, na nyinyi mnatufunga, na nyinyi mnachukua makombe kwa sababu ya midomo yetu. Kwanza tunamdharau Engineer Hersi pamoja na kabineti yake yote ya uongozi wa Yanga. Ile ni kosa kisheria, ni kosa. Huwezi kuwadharau watu walioko madarakani. Madaraka yako hivi, ili kusudi niendelee kuwa madarakani, natakiwa niwatendee wananchi wangu vizuri. Sasa ili kusudi nyinyi muendelee kuwa madarakani, mnawatendea wanayanga haki. Hakuna mwanayanga sasa hivi ukimwonyeshea kidole Arafat ukamwambia Arafat hafai, bwana wanakupiga. Yaani sasa hivi toka nenda tu pale station, nenda kawaambia bwana, nyie nini bwana? Si tunajua yule anawazingueni tu. Kesho na kesho kutwa anawaachieni timu. Kwanza watakuangalia sana. Kwa mfano mimi nikisema kwa kwamba Engineer Hersi anaondoka Yanga, mimi hawatokuwa na mashaka, watajua na wadanganya. Ila akitokea mtu ambaye hawana imani naye, akaka wanaondoka na wewe. Wala sio siri. Kwa hiyo bwana Arafat, mimi mwenzio waga sina maneno mengi. Mimi napenda sana utani. Napenda sana. Mimi ukiwa mkweli mimi nakusifia. Ukileta mambo ya ajabu mimi nakukataa. Mimi napenda sana mpira Arafat. Na hakuna timu naipenda kama Simba. Mimi baba yangu Yanga, mama yangu Yanga, babu yangu Yanga, kasoro babu yangu mzaa baba mimi sikumuona. Shakuta ameenda mbele yake. Lakini hawa watu watatu wote nimewakuta.
Sasa kilichokupoteza nini?
Wakati naishi kwa marehemu bibi, bibi alikuwa anakaa na mtoto wa mdogo wake wa mwisho, lakini yeye alikuwa mkubwa kwangu, mimi nilikuwa mdogo. Yeye alikuwa anaipenda Simba. Kwa hiyo nilivyokuwa nikikua enzi
Unaenda naye.
ya kina Pondamali. Kuna wakati ule alikuwa Pondamali, kina Juma Mkambi, tunaona kina Mohamed Kajore. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalisikia sana jina la Mohamed Kajore kwa sababu mamangu alikuwa anafanya kazi Muhimbili hapa. Kwa hiyo tulikuwa tukija midterm tunatoka Manyoni, kwa hiyo tulikuwa tunachukuliwa tunapelekwa uwanjani. Lakini tulikokuwa tunapelekwa sana ni Yanga. Umeona enzi ya kina Omar Hussein Kigani. Lakini nikirudi kule kijijini nakutana na mjomba. Kwa hiyo mjomba akawa anajitahidi sana kunibadilisha, lakini akaja akafanikiwa kwa sababu eneo lile tulilokuwa tunakaa tulikuwa tunapenda mpira ni watu hao, yeye na yule mjomba wangu.
Wawili.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nakuwa nacheza mpira, kwa hiyo naye akawa ananishawishi. Basi ndio nilipoondokea hapo hapo kuwa Simba, Simba ikaniingia kwenye damu. Sasa nikaa nikienda kwa marehemu babu, kwa mzee Juma Kwingu wa Manyoni. Nikifika pale babu ananituma, wakati tulikuwa tuna redio zile 977 zile kusikiliza michezo. Yanga walikuwa na mchezaji mmoja wanamuita Saidi Mrisho. Saidi Mrisho alikuwa anacheza namba 11 au namba 7. Alitokea Mtibwa, au kama hakutokea Mtibwa basi alipotoka Yanga alienda Mtibwa. Ilikuwa ikifika saa 2 kasorobo, kama hujapeleka redio eneo lile alilopumzika, ujue akirudi kutoka msikitini mnakula pakoni. Yaani akirudi tu, ilikuwa zamu ya nani kuleta redio nisikilize michezo? Ilikuwa zamu ya fulani fulani, kwa nini ukuleta? Unaitwa kabisa sebleni, unakwenda unachapa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu nimetoka kwenye kizazi cha Yanga. Ila tu
Lakini unajua mpira mzee Saidi. Unajua mpira sana.
Kwa nini unasema?
Sina kusikia unavyozungumza.
Sasa sina uangalia. Mimi mpira na uangalia, na mpira timu ikiwa iko sahihi, mimi naiangalia hivi.
Mimi nakufuatilia sana ujue.
Na mnavyoijenga timu kwa mwaka huu, mwakani tufanye kazi sana kuchukua ubingwa kwenu. Maana kwa sababu Tanzania ni timu mbili.
Nani anayejenga timu sasa?
Yanga. Sisi sasa hivi Simba nimeona wamemuonyesha yule mchezaji aliyevaa miwani, Aklamu. Aklamu katoka timu gani? Aziz Ki katoka Yanga kaenda kapata timu na kacheza na tumemuona na anarudi Yanga.
Na hatujui siri yao, wamemchukua mwingine nani na nani.
Kwa hiyo
Walimkataa Okelo, nikamwambia Okelo ni mchezaji mmoja hatari sana. Sasa akaja akadhihirisha. Yaani mimi nachoshukuru Mungu, kila ninachokiongea kinatokea.
Ndio maana nakwambia unajua sana mpira MZEE Saidi.
Umenielewa? Sijui. Mimi sijawahi kuongea nikasema kwa kwamba nikikwambia hiki sio, ujue sio. Na hii nakwambia, hii wanayokwenda Simba akichukua lile kombe wana bahati kubwa
Wakichukua kombe FA.
lile FA. Na Yanga kaishagawa. Lakini akajua kwa kwamba kikombe changu kikubwa simpi mtu. Na ndio maana siku nilikwambia Yanga wamekwenda kucheza kimikakati. Mechi yao ya kwanza ya Mwanza walikubaliana, twendeni tukacheze. Kitakachotokea tunakubaliana nacho. Kitakachoshindikana tunakubaliana nacho. Kwa hiyo walikubaliana kwa kwamba tunakwenda, kitakachotokea hicho hicho sisi tutafanya nini? Tutakichukua, lakini akili yetu na mawazo yetu NBC. Na ndio maana siku nikakwambia hivi, tunahojiana mimi na wewe, mtamuonea huruma Azamu. Azamu atachapika, alafu matokeo yake mtarudi mtasema Yanga kanunua. Na ndio maana unakuta wanapocheza Mohamed Hussein, hiyo mechi ya kimikakati, fullback Mohamed Hussein, fullback yao yao, umemaliza kazi. Ina maana unakwenda kuswitch Azamu wasije. Sio na fullback wa kukimbia wale. Na ndio maana hata ile mechi ya mwisho ile ya juzi anaumia Pacome. Kwanza tu nipeleke kwa Pacome.
Sasa hivi. Sawa.
Niende nikamuone Pacome. Ladha yangu Yanga ni Pacome. Mnaniongezea na mkwe wangu Aziz Ki. Mnazidi kunifurahisha. Mimi napenda mpira, sikufichi bro. Mimi nitafute kote unikuti. Sijui disco, kwanza disco sijui kucheza. Sijui unikute wapi, sijui wapi. Mimi napenda mpira. Na haswa mtu akiwa anafanya vizuri, mimi nakusifia popote pale. Na hata ukiharibu nakwambia bwana pale umeharibu. Wewe nilikwambia Simba wanakurupuka shuka, wanatafuta kukurupuka shuka, tayari Yanga ameshamaliza kila kitu. Tumekwenda kwenye break, mimi nikawa napiga kelele sana. Wakaniataki kwa kwamba yule mzee ni njaa. Nikawaambia mnawaona Yanga? Yanga waongee kitu chochote. Sisi kwenye break tumeanzisha swala la wanachama, tusajili wanachama, si ndio? Kisugu anakuja na swala la kusema Damaro sio Mtanzania. Yanakuhusu? Hivi swala la Damaro linamhusu Kisugu?
Au uongozi wa Simba.
Sasa walikuwa wanatoa hoja ya msingi ambayo kwa kwamba sisi tunataka tupate wanachama, wao wakatoa hoja ya msingi ya kusema kwa kwamba tupate wanachama, wakaitoa wakaleta hoja ya kuzima ya kutafuta wanachama, wakaileta hoja ya Damaro. Sasa mimi nikuulize, hoja ya Damaro imeleta nini Simba? Cha msingi kilicholetwa na hoja ya Damaro ni kipi? Ndio pale sasa Yanga walivyoona kwa kwamba sisi tayari hawa wameshaingia kwenye mtego tuliokuwa tunautaka, sasa sisi tutengeneze kutafuta ushindi. Che, duniani kote mpira ni mchezo wa furuku. Sijui unanielewa maana ya furuku?
Floko ndo nini?
Kila siku nakwambia furuku, vyovyote utakavyokuja mimi ndivyo ninavyokupokea. Wewe ukisema unatoa hela, wewe kwa nini usitoe hela? Juventus ameshushwa daraja kwa ajili ya kupanga matokeo, lakini ulipatikana ushahidi. Hawakushushwa hivi hivi, ulipatikana ushahidi ndio kashuka. Sasa Yanga walivyoona sisi tunapigizana kelele wakajua tayari hao wameshaingia kwenye mfumo wetu ulikuwa unataka. Kwa hiyo tunafanyaje? Lete vitu. Mechi ya kwanza Simba anatoa draw, uongo kweli?
Ni sahihi.
Mechi ya pili Simba anatoa draw, uongo kweli?
Sahihi.
Mechi ya kwanza Yanga anashinda 3. Mechi ya pili anashinda 3. Unamkuta meshaingia kwenye slogan yao wanayoitaka Yanga, na ndio wanapokuja kutuweza.
Umkote. Lakini tumesema alipofungwa na Dodoma basi ushindi wa kwenu Simba.
Sikiliza, Dodoma walifanya adabu kucheza na Yanga. Walijua tunacheza na wachezaji wenye experience kubwa. Walijua kwa kwamba tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo tufanyeje? Tuwaheshimu. Kwa hiyo Simba nini Yanga alichokwenda nacho juu ni kutafuta goli. Hamadi bahati mbaya mpira ukawaponyoka, ni makosa ya kimpira. Na mimi siku zote nakwambia mimi namlaumu kocha, silaumu Simlaumu mtu yoyote. Tayari Mwamnyeto kwenye ile mechi ilishampalia. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya sabu haraka, kwa sababu pale palikuwa pana nani? Pana Isinki. Isinki alikuwa na uwezo wa kucheza ile mechi, lakini hakumuinua Isinki, akamwacha Mwamnyeto acheze mpaka mwisho, lakini Mwamnyeto tayari alishatoka. Na ndio maana nikawaambia hivi watu wa Yanga, kama unakumbuka, Mwamnyeto kama bado mnamhitaji, mtafutieni namba za pembeni, kwa sababu Mwamnyeto katumika muda mrefu, ili ukao ukijua makombe yote hayo kuanzia kombe la kwanza mpaka kombe la tano Mwamnyeto yupo. Yaani pale Mwamnyeto anafanya kuletewa watu na mwenzie Baka. Ila mimi namuomba tu Arafat hivi anipelekee salamu zangu kwa tajiri ambaye ni GSM Ghalib, na muomba anipelekee salamu zangu kwa Engineers, waturudishie Mohamed Hussein.
Huyo hapana. Mimi nikijua unasema wanakuja Yanga.
Yanga hawatomwachia Mohamed Hussein tena. Umekubali maneno yangu? Tuko na kiongozi mkubwa katika klabu ya Yanga.
Jibu kwanza, mheshimiwa amekuuliza au amekwambia alikuwa anafahamu narudi Yanga.
Mimi kwa Yanga siwezi kwenda, kusema ule kweli.
Sababu ni nini?
Sasa kwa nini Mohamed Hussein arudi kwenu sasa?
Na Mohamed Hussein
Mohamed Hussein kazi yake mpira. Na Mohamed Hussein hawa waliomuona wamemuona kwetu.
Si anaifanya vizuri kwao huku.
Na mimi na ulaumu uongozi wa Simba kumwachia Mohamed Hussein kwa dharau. Kiongozi mmoja wa Simba alisema hata Chama tulimfanyia dharau akaenda Yanga. Unakumbuka? Alisema katika vyombo vya habari, sitaki kumtaja. Alisema Chama tulimfanyia dharau na ndio maana akaenda Yanga. Na Mohamed Hussein wamemfanyia dharau kwa sababu ukwake magoli yalikuwa yanapita mengi. Mimi nalikataa hilo. Timu yote ya Simba ilikuwa mbovu, tunakula 5 kwa Yanga. Yote.
Mohamed Hussein yupo.
Yupo ndio, na ndio alikuwa captain.
Kwa unahisi akirudi mtakuwa mabingwa?
Mohamed Hussein akirudi? Kwanza nishakuhesabia, arudi Mohamed Hussein. Hiyo laana tunayo ya hawa watu. Mohamed Hussein, nani huyu Manara?
Aje.
Hiyo ni laana. Mimi nakwambia ukweli. Na bado watu wa Simba watanishangaa na wataniona mimi sina akili. Arudi Mohamed Hussein, arudi Manara, arudi Aishi Manula.
Watu watatu.
Hao watu watatu. Sisi tunaweza tukautafuta ubingwa tukaupata, lakini hao watu wasiporudi tunatembea na laana zao.
Kwa nini unazidi unafikiri Mzee Saidi wana Yanga wamewazidi nini wana Simba mpaka misimu minne au mitano?
Nilishasema kwako, cha kwanza uongozi bora. Nilikuhesabia toka juu krimu ya Yanga, unaiangalia, unaangalia Engineers Arafat na wajumbe wao. Umeelewa? Yaani hata sura zao ukizitizama unaziona ni sura za kazi kuleta mafanikio. Ukishuka chini unakutana na wanachama wakoje, wanakubaliana kwa uongozi wamesema hiki hiki tukubaliane nacho. Ukishuka chini unakuta wapenzi wanakubaliana na uongozi wao kwa bwana, viongozi wetu wamesema hiki hiki hiki. Umeelewa? Kwa hiyo wanachokisema viongozi wao wanakitimiza na wanakipata. Watakuwa na shida gani? Uongozi wetu ukitoa ushauri kwa kwamba jamani, namba 5, namba 6, namba 7 hawa watu hawafai. Hivi mfano tu Lonalemba, wewe unamuona ni mchezaji au kwa sababu anavaa jezi?
Mchezaji simemsajili nyinyi wana Simba.
Si kwa sababu kavaa jezi. Wewe unamuona mchezaji kwa sababu kavaa jezi. Sio mchezaji wa daraja la kuja kuchezea Simba. Ni mchezaji anavaa jezi, anavaa hivi nini mnaita njumu, lakini si mchezaji wa daraja la kuja kuchezea Simba. Simba na Yanga wachezaji wao wana madaraja. Sio unamuokota tu unamleta kwa aje acheze. No. Simba ilipofikia kwa lenki iliyofikia, Yanga ilipofikia kwa lenki ilipofikia, si kucheza wachezaji tu unaenda unaokota unaleta. Sasa hivi Yanga wametoa mchezaji anacheza katika kombe la dunia.
Nani huyo?
Unaihitaji hiyo klabu? Naongea na wewe mwandishi wa habari.
Wewe kwa upande wako unaonaje?
Yanga wametoa mchezaji ambaye alikuwa hafahamiki.
Ndio. Ametokea kwenye klabu ya Yanga.
Ametokea kwenye klabu ya Yanga.
Ni uzazi wa Yanga. Walimtoa.
Anaondoka anakwenda kwenye klabu nyingine, ananunuliwa.
Taifa la kwao linamuona anafaa, linamchukua anakwenda kucheza mechi
Kombe la Dunia.
kombe la dunia.
Na anafunga goli pia.
Alafu wewe kiongozi wa Yanga unaenda kuokota tu mchezaji unamleta kwenye ile klabu. Inakuja ndani ya akili.
Haiwezi ikaja.
Kwa hiyo Yanga wanatakiwa watafute wachezaji wenye expensive ya juu au wenye daraja la juu. Simba wanatakiwa watafute wachezaji wenye daraja la juu ili kusudi kesho akiitwa anaonekana katika timu ya taifa. Ndipo vilabu vyetu vitaendelea.
Sasa
Sasa hivi Yanga inajulikana kwa ajili ya Mayele. Chanzo cha Mayele ni wapi? Lazima itatajwa Yanga. Anacheza pamoja na kuwa wametoka, lakini kacheza. Ukiziitisha timu zilizokwenda kucheza kombe la dunia katika Afrika, Mayele yumo. Chanzo cha Mayele mpaka kuonekana kimeanzia wapi?
Yanga.
Yanga washawahi kucheza kutoa mchezaji wa kwanza kwenda kucheza ligi kubwa, Shaban Nonda Papi, kama nyinyi hamjui Papi, wewe ulikuwa wapi?
Shabani Nonda mwaka gani sasa?
Atasema mwenyewe rais. Lakini Shaban Nonda Papi ametokea Yanga anakwenda moja kwa moja kucheza ligi ya Ufaransa.
95 nadhani.
95.
Umenielewa? Shaban Nonda Papi mpaka leo haisahau Yanga. Na nimeiongea hii kwa sababu mimi nipo na kiongozi wa Yanga Sheikh Arafat. Leo mimi nimekutana naye, ni naye, na hapa tunatoka tunaenda kumuona Pacome.
Mheshimiwa.
Is up to you watakavyojua, lakini Pacome lazima niende nikamuone kama binadamu mwenzangu. Alivyoumia mimi niliacha pale pale kuangalia mpira. Arafat sikufichi, alivyoumia tu sikuendelea kuangalia mpira. Nimekuja kuangalia mnakabidhiwa kombe. Alivyolala pale chini, mimi nikasema basi mpira siwezi kuangalia tena kwa sababu ladha ime. Mimi napenda sana mchezaji wa vitendo, weka pale ili kusudi mimi kesho niongee, weka hapa mimi nifanye safari. Na akikwambia weka hapo, ukimwekea ujue goli. Na mechi za kuhesabu ninazo alizosema weka pale mimi niondoke.
Moja wapo.
Moja hapo ilikuwa mechi ile ya nani ile. Ile wanatoa draw ile ya nani ya ligi ya mabingwa.
Belouizdad au? Belouizdad.
Ni Belouizdad wale.
Belouizdad.
Belouizdad.
Alisema weka hapa. Tena namuonyeshea yule mwenye mpira niwekee hapo. Na alivyoiweka kaondoka nayo. Aliondoka na watu watatu. Sasa wewe unamuona mchezaji mdogo huyu. Kwa hiyo mimi namuomba sana Arafat. Sana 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 waturudishie Mohamed Hussein. Kweli. Na kama inawezekana Arafat, hata kama kunipeleka kwa tajiri.
Wewe kama
Yupo msikie kwa
unamtaka Mohamed Hussein wewe mfuate tu.
sababu anajua kuongea. Msikilize mwenyewe. Maana lengo cha kwanza ulikuwa unasema Mheshimiwa Arafat hawezi kuongea.
Wewe mfuate tu.
Msikilize.
Umesikia Mzee Saidi?
Mkimya sana.
Umesikia Mzee Saidi?
Naam.
Mfuate tu.
Hussein ananiuma sana. Unajua mimi nilishaanguka kwenye interview kwa ajili ya Mohamed Hussein.
Wallahi.
Sio huyo hapa.
Ni kweli.
Alifikiri masiala.
Ilikuwa sahihi ile.
Alianguka. Hussein alivyokuwa ananiuma.
Wala sio kama ilikuwa ni content hapa. Ilikuwa sahihi.
Ananiuma mpaka kesho Mohamed Hussein. Wala siongei uongo.
Mfuate na wewe utapata kuchukua makombe.
Lakini Mohamed Hussein kapata makombe.
Taumiza watu wengi.
Ametoka kwenu, ngoja kwanza, ametoka sawa, ametoka kwenu misimu mingapi hajapata makombe?
Mohamed Hussein hajapata makombe. Uongozi wa Simba
Msimu wake wa kwanza tukaibuka
uongozi kwa
Yeye kaingia msimu wa kwanza na amelibeba.
na ligi
Tena kaanza ngao ya jamii, kuna kombe leo alienda kucheza Uganda.
Rwanda.
Rwanda ile Rwanda.
Bana, naomba mpigie simu rais.
Nataka kuongea na rais.
Naomba niongee naye moja kwa moja live.
Je, nitafute simu yake.
Haya.